Hii ni Sauti ya Mtunzi. Kitu kingine ambacho labda tuzungumze hapa pia ni kuhusu 73, miaka ya 70 73 hapa kulikuwa na lile vuguvugu kubwa kuhusu mgogoro wa ushairi wa Kiswahili.
Naam.
Kulikuwa na watu wakiamini upande mmoja mashairi lazima yafuate utaratibu.
Naam.
Utaratibu wa kupanga vina, kupanga mizani, kupanga mistari, na utaratibu ule ukiitwa utaratibu wa kimapokeo.
Mm.
Na upande mwingine waliibuka wanafunzi wako wengine wakakosoa.
Mm.
Wengine wakasema upangaji wa vina na mizani ni jambo lililo sawa sawa, lakini si pekee.
Mm. Mm.
Tunaweza pia ushairi ukapanuka, sanaa ikapanuka, kwa sababu sanaa sio tuli, sio jambo linalotulia, jambo ambalo linaendelea.
Kweli naendelea.
Na hao ndio walikuwa wanafunzi wako wengine walipopata, ulipowafundisha wewe, sijui uliwapa utundu gani, wakaja kuonesha kwamba kuna lazima tufikiri zaidi ya hicho ambacho tunakiona hapa. Uliwahi kusikia mgogoro huo wenyewe na wewe mawazo yako yalikuwaje wakati ule?
Kwa hakika mimi nilipendelea sana na nilifurahishwa kwa hakika, kwa sababu walioanza ni hawa wawili ninavyojua mimi, Ibrahim Hussein na Kezilahabi.
Ndio.
Ibrahim Hussein siku moja aliandika shairi linaitwa Ngoma na Violini.
Ngoma.
Ngoma na Violini.
Ndio.
Hasa ukitazama shairi lile halifuati kanuni za kimapokeo unaosema.
Ndio.
Na sio kwa aliliandika tu, lakini pia alilicheza shairi lenyewe. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa kama hafla ndogo hivi ya Uswahili sijui nini. Basi yeye akairekodi ile shairi lile. Alafu yeye mwenyewe akasimama, akavaa kanzu ambayo ameichana hapa.
Ndio.
Na ndani kwa hakuna, hakuvaa fulana, ni ngozi. Na alafu hapa mpaka chini akaipaka rangi nyeusi. Sasa anaposimama unamwona yeye ana kanzu nyeupe, rangi nyeusi, nyeupe nyeusi. Na hapa nyeupe, hapa ngozi yake nyeusi. Alafu akisimama hivi. Nasikia. Sasa ikawa kule kuna ngoma, huku kuna violin. Akaanza kulicheza lile. Yeye mwenyewe ile rekodi yake anaipiga. Ngoma huo huo mpito pito, anakwenda huku kwa ngoma, mpito pito ngoma. Huku violin. Akawa anakwenda hivi na hivi na amevaa msalaba. Na mwisho akainama hivi, ikawa kama msalaba uko hapa, yeye kama anainamia ule msalaba. Okay. Sasa shairi lile lilikuwa fupi, lakini shairi ambalo lina hisia, lina mvutano wa hisia, maki wa kidini, wa kiutamaduni, yote na zile mbili alizozichagua zile. Huku kuna ni ngoma wa Afrika, huku kuna violini kiuzungu maana yake. Sasa hilo moja. Alafu akaja Kezilahabi na shairi lake Kisu Mkononi. Hivyo hivyo. Shairi ambalo lina hisia mle ndani. Na tena Kezilahabi akanipa mswada wake wa hiki kitabu ambacho baadaye kikawa Kichomi. Akasema nimwandikie utangulizi.
Ndio.
Hasa mimi wakati nilipokuwa naandika ule utangulizi nilijua au nilihisi ya kuwa hiki kitabu hiki kitaleta mgogoro kidogo, mzozano. Basi mle naandika mle katika ule utangulizi ya kuwa tusiwakaripie hawa, kwa sababu hawa wanafanya kitu kizuri katika kuendeleza fasihi, maana inaleta utajiri wa fasihi yenyewe.
Ndio. Fasihi.
Na baadaye nikaandika pia makala kwenye bulletin ya SOAS.